Huu umekuwa kama mwezi wa burudani kwa sababu tumeona ngoma nyingi sana zimeachiwa katika tasnia yetu ya Bongo Flava na miongoni mwa wasanii ambao wameachia ngoma zao mpya ni pamoja na washikaji wanaitwa MABANTU. Washikaji wawili kwamba ni ndugu au inakuwaje, lakini wameamua kutumia jina la MABANTU na stori zote watatueleza wao kwamba jina la MABANTU ilikuwaje, lakini pia watatambulisha ngoma yao mpya. Bana, ni aje bro?
Inakuwaje bro?
Kama kama.
Alhamdulillah.
Karibuni Bongo5.
Asante sana bro.
Father kabisa kabisa.
Okay, naongea na MABANTU hapa, au sio? MABANTU kwanza, sosi MABANTU ilikuwaje?
MABANTU nikawa unavyoona ni muunganiko wa watu wawili. Bantu mimi safari yetu ya muziki ilianzia Mkubwa na Wanawe, Mkubwa na Wanawe pale chini ya Father Mkubwa Fella. So pale safari yetu ya muziki ndio ilipoanzia mpaka leo natuona hapa. So pale ndo mwanzo wa safari yetu ya music rasmi, Mkubwa na Wanawe, by the way kabisa.
Ni ndugu. Ni ndugu wa vipi?
Mtoto mama mkubwa na mdogo.
Yupi mkubwa?
Tupo sawa, lakini mwenzangu kanivuka kidogo tarehe. Tuko sawa ila amenivuka kidogo tarehe bana, lakini mwaka mmoja.
Okay, hii idea ya MABANTU ilikuwaje?
Idea ya MABANTU ilitokana na baada ya kutoka pale Mkubwa na Wanawe. Ya tulirudi nyumbani, lakini tukaona tusikae bure kwa sababu music ndo kipaji chetu, music tunaamini kabisa ndo ajira yetu ambayo itatufanya sisi tuje kuishi na kuja kuendesha familia zetu. Hivyo.
Okay, kwa hiyo hili jina la MABANTU ikawaje?
MABANTU tulipata jina la MABANTU kutokana na kwanza ili jina namshukuru Mungu pia alitubless. Producer wetu anaitwa Kadrick. Alikuwa ni producer ambaye aliwatoa Makomando, nyimbo zao za Makomando zote za kwanza amefanya yeye. Naye tulikuwa naye, tulikuwa tumehangaika naye sana, tumeaswa naye sana mshikaji. Akaja akatuambia, wanangu, ninavyoona nyie kama naona Makomando kwa sababu nayoyapitia na nyie na Makomando pia nimepita nao hivyo hivyo. So tulikaa chini siku hiyo tulikuwa tunarekodi nyimbo, akatupa jina MABANTU. Alipotupa tukaona sasa tutafute maana halisi, tufafanue, yani tujue maana ya MABANTU ni nini. Tukatafuta, namshukuru Mungu, tukapata maana yake na tukaona pia inaendana na maisha yetu, inaendana na the jinsi tulivyo, tukaamua tujiite MABANTU.
Okay, ngoma yenu nahisi inaitwa Jishongodoe.
Jishongondoe, jishaue.
Jishongo.
Jishongondoe, jishaue, jitanue tanue.
Okay, hem tuambie hii ni ngoma aina gani?
Hii nyimbo ina ni ya kufanya confidence sana sana kwa watoto wetu, kwa watoto wa kike. Jua ili kumfanya yani asijichukulie poa, yeye ni mzuri, so unaweza kumwimbia mtoto wako wa kike, mtu wako ama wewe ni mzuri, wewe ni mtu fulani, so ukiwa na mimi be free, yani jishaue, jiachie kwa sababu upo na Mnyamwezi unajua. So ni nyimbo fulani vya kumfanya mwanamke awe comfortable, afeel yani upo na wewe. So jishaue mama, jitanue tanue, jishongondoe, yani kuwa free ukiwa na mimi. So nyimbo ya kumfanya ajiproud kupitia wewe
Okay. Idea ya Jishongondoe Jishaue ilikujaje?
Aida tulipata studio. Na tulipata studio makuzi makuzi tu ile, sababu ulikuwa tushamaliza kila kitu, lakini ikaja kwenye chorus tuka makuzi makuzi tu. Jishongo, yani jishongondoe. Sababu pia tuliangalia na hilo neno, ulikuwa unaweza kusema linga, lakini tuliangalia na hilo neno, unajua hilo neno ni adimu sana kwa kipindi hiki kulisikia muda kwa muda, kwa sababu ni neno ambalo la Uswahilini ile ile yani. Na tunakumbuka yani, sababu sisi tukikaga wakati tunakumbuka sana maneno ya zamani. Kuna sijui nimetoka chicha, kama hayo ni ngumu sana kusikia, ndo kama jishongondoe. Ya, kwa hiyo tukaona tukileka katika nyimbo itafiti na italeta maana pia.
Hii ngoma yenu ni audio kwanza.
kabisa.
Kwa mpango wa video inakuwaje?
Nyimbo zetu zote ambazo zimepita, tulikuwa tunaachia nyimbo, yani tunaachia kwa siku, yani tunaachia moja kwa moja audio na video, audio na video. Takriban project zetu tatu. Kwa hiyo tukataka tuone challenge ya kuachia audio peke yake, tusome na muziki wa kwanza na audio inakuwaje. So hii ni the first time tunataka tujaribu, tumetaka kuona kuachia audio inakuwaje. So hii ni mara yetu ya kwanza kuachia audio kwanza alafu kufuata video.
Okay, mapokezi ya ngoma zenu za mwanzo unahisi yamefikia yale malengo yenu?
Yeah, sana, kwa sababu vitu ambavyo, sababu kwanza sisi MABANTU tujue kuna kazi zetu za nyuma tulizotoaga. Na tunamshukuru Mungu zilipofikaga, lakini hazikufanya poa kama zilizofanya sasa hivi. Mapokezi sasa hivi yamekuwa makubwa sana sana, hatukutegemea kiukweli, tusongee uongo, hatukutegemea. Tunamshukuru Mungu na ndio maana kila siku tunahitaji kufanya kazi ili tusije tukaangusha watu hata siku moja.
Okay.
Yeah.
Okay, labda plani zinakuwaje sasa? Tumeona Jishongondoe, Jishaue kama ulivyoniambia. Okay, plani sasa mbele tunaendaje?
Inshallah kwa mwaka huu tunataka tumalize kwa MABANTU kama MABANTU, namaanisha kwa nyimbo zetu sisi kama sisi wenyewe. So mwakani inshallah ni mwendo wa collaboration, kwa sababu mwaka huu toka tunaanza mpaka tulipofikia sasa hivi 2018 tumeachia nyimbo takriban ya 3.
na zote tumeimba sisi wenyewe. Lengo ni kutaka kuwafanya Watanzania wauelewe uwezo wetu na wajue tupo serious. Na kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu, Watanzania mpaka sasa hivi wameamini na wenyewe wanaomba collaboration. Kila siku wanatoka kuomba collaboration. So nataka tuahidi kama tunafurahi kutuamini wao, yani kutuamini vijana wao kwa kutoa kazi zetu. So inshallah Mungu atapojalia, panapo majaliwa mwakani tunaanza na collaboration, mwendo wa collaboration mpaka tunamaliza mwaka.
Okay, tuambie, unawaambia nini sasa mashabiki wa Mabantu?
Mimi ningeomba wazidi kutusupport, wazidi kutupokea zaidi na zaidi. Kama leo tumeachia nyimbo yetu mpya inaitwa Jishongondoe. Waisupport sana sana, ikiwezekana ivuke hata zaidi ya zile. Tunaomba sana support yao kwa sababu vijana tuna ndoto za kufika mbali na tuna future za kupeleka muziki wetu Tanzania mbali zaidi. So kikubwa ni support sana.